Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe ishara 7 kwamba umepakwa mafuta makubwa na Mungu wa mbinguni. Umepakwa mafuta makubwa sana na Mungu wa mbinguni hata kama unapitia vita. Ukiona haya mambo 7, ukiona dalili hizi 7, jua wewe ni hatari sana kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako hapa duniani, inawezekana unapitia vitu lakini unakuwa haujui, je, ni nini maana yake? Ni ishara ya nini? Lakini haya 7 kama yanakutokea kwenye maisha, jua umepakwa mafuta na Bwana makubwa sana kwenye maisha yako. Cha kwanza, kumtumainia sana Mungu licha ya magumu ambayo unaweza kuwa unakabiliana nayo. Yaani inawezekana unajikuta una imani ya kina kwa Mungu na mpango wake kwako kwenye maisha yako. Yaani unajikuta wewe kumwacha Mungu huwezi hata siku moja, bila kujali magumu mangapi unapitia. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 anasemaje kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mithali 3:5 hadi 6 anakuambiaje? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Lakini dalili ya pili ni amani isiyo ya kawaida. Unashangaa una amani isiyo ya kawaida. Unapata amani isiyo ya kawaida katikati ya shida. Unashangaa kwamba Mungu ndiye anayetawala 100% ya maisha yako. Una amani kabisa. Ni kweli napitia hii, lakini I have a peace, internal peace. Nina amani ya moyo. Ukisoma Wafilipi 4:7 anaweka wazi, anakuambiaje? Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unakuta nia yako ya ndani, moyo wako wote umejaa amani ya Kristo ambayo inapita akili zake, akili za watu wote. Lakini cha tatu ni maisha ya maombi yenye nguvu. Maisha yako ya maombi yana nguvu zaidi wakati wa shida. Unapata nguvu ya kuomba hata kama unapitia changamoto. Asilimia kubwa ya wanadamu wengi hapa duniani wanapokuwa wanapitia changamoto, hata nguvu ya maombi hakuna. Unashangaa mtu anakata tamaa, lakini wewe unakuta sasa kadri unapopitia changamoto ndipo unapozidi kuomba zaidi. Ukisoma Yakobo 5:16 anaweka wazi, anasema hivi kwamba kwa hiyo ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, kwa sababu kuomba kwake mwenye haki kuna nguvu na kwa ufanisi. Lakini pia kitu cha sita, ushuhuda wa uaminifu wa Mungu. Licha ya shida unaweza kuwa unakabiliana nayo, au na muda mwingine unakuta kuna ushuhuda wa uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako, tena kwa watu wengine. Unashangaa unawaambia watu, au wewe mwenyewe unasemaje, mbali sawa napitia changamoto hii, lakini Mungu aliwahi kuniokoa 1, 2, 3. Yaani hauwezi ukajikuta unasahau mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Huwezi ukajikuta unasahau uaminifu wa Mungu ambao aliwahi kukutendea, hata kama leo unapitia changamoto. Ukiona umefikia hiyo level, jua Mungu amekupaka mafuta makubwa sana kwenye maisha yako. Nataka nikuonyeshe kupitia Zaburi 34 mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambiaje? Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Yaani kwa hiyo moyo wako, akili zako, fahamu zako, maono yako yote yanakuwa ni kwa Mungu bila kujali ni mangapi unapitia. Lakini cha tano ni kumtegemea Mungu zaidi. Unashangaa unamtegemea, matatizo yanakukabili, misukosuko inakukabili, changamoto zinakukabili, lakini kadri zinavyozidi kukabili ndivyo utegemezi wako kwa Mungu unaongezeka. Ndivyo unavyozidi kumtegemea Mungu zaidi maishani mwako. Ukiona hivyo, jua ni Roho Mtakatifu anakuongoza ili usije ukaondoka kwenye reli. Ukisoma Isaya 41:10 anakuambiaje? Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia, naam mkono wangu wa kuume wa haki. Hii inakuonyesha nini? Kwamba unapojikuta umefikia hiyo level, Mungu jua yupo anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita Ni kuongezeka kwa utambuzi wa kiroho. Unashangaa unaongezeka kwenye kujitambua kiroho au na utambuzi wa kiroho. Unashangaa una uwezo wa kutambua sauti ya Mungu, unaweza utambue uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini pia unashangaa una uwezo wa kupitia wakati mgumu wa shida bila kutetereka. Ukisoma Yohana 10:27 inasema, kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kondoo wangu husikia sauti yangu, Yohana 10:27. Lakini saba, unashangaa ni tamaa ya kuhudumia wengine. Unashangaa una ile hamu, una shauku ya kutaka kuhubiri Injili, kutaka kuwashuhudia wengine, kutaka kuwasaidia wengine wanaopitia changamoto kama ya kwako. Inawezekana uliwahi kupitia changamoto fulani fulani kwenye maisha na Mungu akakusaidia, au hata kama hujapata majawabu, lakini unataka, una show compassion, unaonea watu huruma, unahitaji na wao waingie wamtegemee Mungu. Hata kama kuna watu walitaka wapotee, waende kwa waganga, wafanye vitu fulani, lakini unazidi kuwavuta ili wazidi kumwamini Mungu, wazidi kushinda yale majaribu, wazidi kushinda vile vikwazo, mpaka mwisho wa mwisho wapate kumwona Mungu. Kwa ukijikuta uko tayari kwa ajili ya kuwahudumu wengine, basi jua Mungu yuko ndani yako na amekupaka mafuta makubwa sana. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anakuambia hivi kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema na Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili tuweze kuwafariji wale walio katika dhiki yoyote kwa faraja ambayo sisi wenyewe tunapokea kutoka kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ndo system ya maisha pale unapoamua kuona Mungu akikupaka mafuta. Na mimi nataka leo nikwambie, bila kujali unapitia shida ngapi, unapomtegemea Mungu, unapotoa maisha yako yote kwa Mungu, unapomwamini Mungu bila mashaka, bila hofu yoyote, nakupa uhakika Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Mungu ni mwaminifu zaidi ya unavyodhani. Mungu anakupenda zaidi ya unavyodhani. Mungu anakufikiria na anahitaji mambo makubwa yatokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninachokuomba mtu wa Mungu, ondoa hofu na mashaka. Hofu ndio huwa inatufanya tusipokee kutoka kwa Mungu. Mashaka, kukata tamaa pale tunapopitia changamoto, ndio huko kunafanya Mungu afiche uso wake, asitubariki, asitufanyie mambo makubwa. Lakini leo maombi yangu kwa Mungu akubadilishe moyo wako, akutengeneze, akuondoe hofu, akuondoe mashaka, akuondoe wasiwasi, akufanye mtu ambaye sasa ni jasiri, asiye na mashaka hapa duniani. Kumbuka Mungu mwenyewe alisema kwamba wale wenye hofu na mashaka moyoni ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Na wewe leo usikubali kuwa makapi mbele ya Mungu. Leo jenga imani, jenga uhakika, tengeneza maisha bila mashaka. Nakupa uhakika utaanza kuona wokovu wa Mungu ukitenda jambo kwenye maisha yako bila kujali ni mangapi unapitia kwa sasa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.